Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Nikukaribishe wewe ambaye siku zote uko pamoja na mimi kuhakikisha kwamba unapata update zote za mastaa wa Kenya, Afrika, lakini duniani kote kwa ujumla. So unachotakiwa ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, lakini pia kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. E bana, mambo ni mengi kwelikweli, muda ni mchache, so unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu, kuweza kuwa karibu na mimi na kusikiliza kitu gani ambacho ninakuambia au kusikiliza umbea huu hapa, kwa sababu bwana mambo ni mengi, lakini wewe hebu tenga basi hata dakika 3-4 uweze kunisikiliza, afu utaweza kupata mwanga kitu gani ambacho ninazungumzia. E bwana, Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz, tunajua kabisa watu hawa walikuwa ni wapenzi, tena si wapenzi tu, bali wapenzi ambao wanapendana sana, na kila mmoja akiwa anaiga ama tunaiga kapo yao kama ni kapo ambayo ni kapo ya Afrika, kwamba kapo ambayo ilikuwa na uvumi mkubwa, lakini kila mmoja akiifuatilia kwa sababu kila mmoja alikuwa anapenda vile ambavyo alivyokuwa anaishi kati ya Tanasha Donna Oketch na Diamond Platnumz. Hivyo kila mmoja alikuwa akitamani ama akifurahia kuwaona watu hawa wawili pindi tu wanapokuwa wawili. Lakini vile vile bana, kutokana na zile tabia ambazo Diamond Platnumz alikuwa nazo na Tanasha Donna alizokuwa nazo, hivyo watu pia kilizidi kuwavutia na kila mmoja kuona kwamba oh yeah, this is a different couple. So watu wengi walikuwa na attention nayo sana, na kila mmoja akizungumza yake, akitoa maoni yake kutokana tu na kapo ile pale. E bana, sikwambie mtu babu, tunajua kabisa kwenye kitu kizuri au kwenye mapenzi mazuri basi hakukosekanagi fitina na vikwazo vingi sana. Basi penzi la Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch liliweza kuingia doa kubwa sana, hatimaye mpaka kufikia sehemu ambayo watu hawa ilibidi waanze kuterminate. Lakini watu wengi walikuwa hawajui kwamba chanzo cha kuterminate kwa Tanasha Donna Oketch ni kitu gani haswa, ama chanzo kikubwa ama main source of interaction nilikuwa ni kitu gani? Basi kutokana na watu walikuwa hawajui kwamba main source of interaction ni nini. Basi watu wengi waliweza kuongea kile kitu ambacho walikuwa wanahisi wao kilikuwa sawa. Wengine wakimtupia maneno Mama Diamond Platnumz na dada yake Esma kwamba wao ndio source, wao ndio chanzo cha Tanasha Donna Oketch kuondoka katika mikono ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo ilikuja kila mtu akawa anaongea vyake, kila mtu akawa anasema vyake, kila mtu akawa anasema yeye anavyojisikia yeye, kutokana na vile ambavyo alivyokuwa anaona treatment za Tanasha Donna Oketch na ndugu zake Diamond Platnumz. Kwa hiyo yalizidi kuongelewa mengi sana, kila mmoja akaongea ambayo yeye alijisikia kuongea, lakini at the end of the day maisha yale yalikuwa ni ya Tanasha Donna Oketch na mapenzi yale yalikuwa ni ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo wao wawili ndo ambao wangeweza kukaa chini na kukubaliana ama kushindwa kukubaliana kama ambavyo walivyoshindwa kukubaliana, na kila mmoja akaamua ku move on. Tanasha Donna Oketch aliona bana yasiwe mengi, basi yeye akaamua zake ku move on kwa sababu aliona kila kitu kilikuwa hakiendi sawa, kila kitu kilikuwa hakijatulia kabisa. Akaona bana yasiwe mambo mengi sana, kama ugali ushafika mwisho basi na ufike mwisho, na mimi wacha nichape zangu rapa. So Tanasha Donna Oketch aliamua ku move on na kuachana na maisha ya Diamond Platnumz, na hapo ndipo alivyoondoka zake na akaenda zake kwao Kenya na kwenda kufanya mambo yake. Lakini bwana, kitu ambacho kiliweza kumliza Tanasha Donna Oketch ni pale ambapo alimuona Naseeb Junior ameweza kuondoka katika mikono ya baba yake na kuwa mtoto single mother. Ni kitu ambacho kimemliza sana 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 Tanasha Donna, na ni kitu ambacho mpaka kesho kilikuwa kinamuumiza sana, kwa sababu alikuwa anategemea Naseeb Junior, mtoto wake mpendwa kabisa, aweze kulelewa na wazazi wake wote wawili, baba na mama, lakini tu kwa sababu ya vitu ambavyo vilikuwa nje ya uwezo wake, basi Naseeb Junior alishindwa kulelewa na baba yake, bali alibaki naye yeye kama yeye, na akihakikisha kwamba anampa malezi yote, anampa matunzo yote, ili mradi tu asiweze kunyanyasika na aweze kuishi katika ustaarabu ule ambao unafaa. E bwana, Tanasha Donna Oketch ameonekana ni Ni mwanamke wa ajabu sana na ameonekana ni mwanamke ambaye anajielewa sana kwa sababu ni watu wachache ama ni wanawake wachache ambao kusema za ukweli wangeweza kumaintain kile kitu ambacho TanashaDonna Oketch angeweza kuvumilia, kwa sababu TanashaDonna Oketch ameweza kuondoka katika mikono ya Diamond Platnumz hali ya kuwa yeye alikuwa hana tegemezi ya kitu chochote tena, kwa sababu alikuwa anamtegemea Diamond Platnumz kama ndo mtu wake wa karibu na anaweza kumsaidia chochote kile, kwa sababu unajua TanashaDonna Oketch anaonekana kuwa anaamini na anamuelewa sana Diamond Platnumz, kwa sababu ni mtu ambaye alijitoa kimasomaso, alijitoa moyo wake wote kwamba Diamond Platnumz ni mtu bora na ni mtu ambaye angemsaidia kwa kila kitu ambacho yeye angehisi kabisa angekwama, basi angemsaidia hata katika promotion ya kazi zake na nini na nini na nini. Lakini at the end of the day tuliona Diamond Platnumz aliweza kumute na aliweza kumpotezea TanashaDonna Oketch kwa kuamini kwamba yeye si lolote si chochote. Lakini wanachosahau wanaume ni kwamba bwana, jiwe wanaolikataga waasi ndo huaga jiwe kuu kabisa. Na hivyo TanashaDonna Oketch baada ya kukataliwa na kuonekana yeye hafai katika maisha ya Diamond Platnumz, at the end of the day akasema it is okay, yeye ni mwanamke na ni mwanamke ambaye anayejiamini na ambaye anaweza kufanya kazi, so why not asiweze kufika pale ambapo watu wengine wamefika, yeye ashindwe, wakati yeye ni binadamu kama wengine, ana mikono miwili kama wengine, ana mdomo kama wengine, ana masikio kama wengine, ana pua kama wengine, ana kichwa kama wengine. Akasema alright, let us go. Na ndipo Tanasha Donna akaanza maisha yake tena ya kwanza kukimbizana hapa na pale. Tanasha Donna kweli aliweza kufika pale kwenye peak na aliweza kuteka industry, na kila mmoja sasa hivi Donna, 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 Tanasha, Tanasha. Kwa hiyo kila mmoja akionekana kwamba kweli anaelewa mziki ambao anaufanya TanashaDonna Oketch. Ukisikiliza kwa makini utagundua kwamba TanashaDonna Oketch kile ni kipaji wala si kanchanja kanchanja nyingi. Unaona kabisa ni mtu ambaye kweli vocalist ipo, melody ipo, sauti ipo, kila kitu kipo na mpaka mauno pia yapo. Bwana TanashaDonna Oketch amekuwa akitisha sana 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 kila kitu ambacho yeye amekuwa akikifanya, na watu wengi mpaka wakishangaa kwamba kipaji cha Tanasha Donna siku zote kilikuwa wapi, kwa sababu angeanza muda mrefu tunategemea sasa hivi tungekuwa na bonge moja la queen ambalo lingeweza kufanya vyema sana. Mtazamaji wangu, Dar Live Trends ndio jina la kampuni. Unachotakiwa kufanya tu ni kucomment hapo chini na kutoa maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.